So ikafika mahali nikasikia nimechoka, nikamtumia "please send my salary", hakutuma na like nilielewa tu juu kama mtu alisikia vibaya sababu amenilipia nirudi, although nilifanya the first contract na nikamaliza vizuri, but sasa ndio hii anaona atalipa tena ni home. So akaniambia, tukaenda na tukaketi tukajadiliana na tukasikizana, atanilipa nusu the salary. Hata hiyo nusu kulipa ni shida. Sasa mi nika avoid hizo messages za kumwambia nitumie pesa, nitumie pesa. Juu hawa watu the more anakasirika anaweza kufanyia kitu mbaya. So mi nikanyamaza tu. Hiyo mwezi ikapita, ingine ikapita, sasa hii ni ya tatu. Hii ikiisha date 6 itakuwa ya tatu bila sasa kulipwa. So ikafika mahali nikasikia nimechoka, nikasema ama nigome kufanya kazi, maybe nitalipiwa. So mi nilikuwa tu naomba kama mnaweza nisaidia nilipe ticket ni home tu. That's my story.